Naibu Waziri wa Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano, Injinia Kundo Mathew amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia ombi la wizara hiyo chini ya Waziri Nape Moses Nnauye la kufuta tozo katika miamala ya simu. Naibu Waziri Kundo amesema hayo hii leo Julai 4, 2023 akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Rukwa. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amelizia maombi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari yaliyopelekwa na Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye kuwa kilio cha Watanzania ni tozo kwenye miamala ya simu, na sasa Mheshimiwa Rais ameshalizia ombi letu na kwamba alimjulisha Mheshimiwa Waziri kwamba amekubali kufuta tozo zote kwenye miamala ya simu. Sasa ile changamoto ambayo ziara iliyopita nilikuwa nakutana nayo, sasa rais wenu kipenzi, mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, ameona kwamba fahari ya yeye kuwa rais ni kuwasikiliza Watanzania na wananchi anaowaongoza, na ndiyo maana ameruhusu na kutoa maelekezo ya moja kwa moja miamala ya simu, ile tozo inayotokana na miamala ya nini ya simu iondolewe mara moja, sio kushusha kutoka 100% kuja 50, na sio kutoka 50 kwenda 40, na sio kutoka 40 kuja 20, ni kutoka huko juu kuliko kuwepo na tozo zote kuja kwenye sifuri. Kwa hiyo hakutokuwa na tozo kwenye miamala ya nini. Hayo ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwa Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye, na ambapo sasa mimi msaidizi nitaendelea kuwajulisheni kila ninakopita, na ninyi mkawe mabalozi sasa kwa wananchi wetu kwamba ile tozo ambayo mkoa mnasema tayari Mheshimiwa Rais amefanyaje? Ameshapangua, si ndio jamani? Huyu ndio mwana mapinduzi halisi wa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, kila mtu kwenye familia yake, kila mtu kwenye familia yake, kila mtu kwenye familia yake ajue kwamba kuondoka kwa tozo hii ambayo ulitakiwa ukatwe labda shilingi 5,000 haijanunua mboga jamani. Ulitakiwa ukatwe tozo hii, lakini kuna mtu angeweza kusafiri kutoka Sumbawanga kwenda wapi? Kuja labda hapa na Nkasi, si ndio jamani? Lakini hiyo sasa imefanyaje? Imeondolewa. Ni rais mmoja tu ambaye ameona uchungu wa wananchi wake, na sisi tunatakiwa kumuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba hizi habari njema Watanzania wote wanazijua.